Sirisia, Bwana asifiwe. Bukokholo mulembe. Hey. Muli moyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hewani jameni, watu wa Bukokholo, Bukokholo, Bukokholo. Basi kwanza mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa hapa Sirisia, wananchi wa Bukokholo kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana. Jambo la pili, mimi nataka niwashukuru sana nyinyi wananchi wa sehemu hii. Asante sana kwa kunipatia rafiki anaitwa John Waluke. Huyu Yohana nimetoka na yeye mbali na tumefanya siasa pamoja. Wakati hakupata kuchaguliwa, nilimfanya akawa director ya Coffee Board, lakini leo mumenipatisha shujaa, mtu na yeye na kupanga serikali na yeye. Leo mimi nimefika hapa kwenu kuwashukuru, na sikosi kusema tunawashukuru kwa sababu kura zenu mulitupatia ili tuunde serikali ya Kenya, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tunataka serikali ambayo itafanya kazi ya wananchi. Si ni kweli? Hapa Sirisia huyu muungwana hajatupatia amani. Kila wakati anazungumza mambo ya watu wa Sirisia na Bungoma mzima tumeshirikiana na viongozi wenu. Niko hapa na Didmus Barasa, tunashirikiana na yeye. Niko hapa na Dan Wanyama, tunashirikiana na yeye. Niko hapa na Benjamin Washiali kutoka Kakamega, tunashirikiana na yeye. Niko hapa na Mwambu Mabonga, ni mtu yetu. Tuko pamoja. Na niko na Fred Kapondi, mtu wa Mlimani hapa. Sawa sawa. Na leo mimi nimefika hapa kuwaongelesha kama watu wa Bungoma na kama watu wa Sirisia. Si namna hiyo? Tulikubaliana na nyinyi mambo ya maendeleo ya Bungoma na Kenya. Na wakati tulisema lazima tubadilishe siasa ya Kenya, isiwe siasa ya maneno matupu, iwe ni siasa ya mipangilio ya maendeleo ya taifa. Tukasema katika hiyo mipangilio ya maendeleo lazima Bungoma ipate sehemu yake. Ndiyo sababu saa hizi mnajua barabara kutoka Lwakhakha kule chini, si ndio? Ikuje Sirisia iende mpaka Chwele. Pale nyuma ilikuwa barabara ya vumbi. Leo tumejenga, tumeweka lami. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na tumeunganisha na Chesikaki mpaka kule Kapsokwony, mpaka Cheptais, mpaka Chepkube. Leo biashara yenu katika area hiyo inatembea kwa kasi, na hata chakula mkitafuta na biashara inatembea kwa kasi. Tumejenga hizo barabara kwa manufaa yenu. Tuko pamoja? Nilikuja pia nikaanzisha barabara kutoka Musikoma kule Kona. In fact ilianza kule Lurambi, ikapitia Navakholo, ikakuja Musikoma, kutoka Musikoma inaenda Buyofu mpaka ishikane na Busia mahali inaitwa Mungati. Nyie mnanielewa? Na hiyo barabara yote tunatengeneza ndio hali ya uchukuzi na mambo yenu ya biashara na mambo yenu ya kilimo iweze kutembea kwa njia rahisi. Tunaelewana? Saa hizi tumeleta contractor mwingine ambaye atajenga hii barabara yenu kutoka Mayanja ipitie hapa kwenu Bukholo hapa iende Sirisia, baadaye iende mpaka Malakisi, na tayari contractor yuko hapa. Tunaelewana? Hii barabara tutawajengea na tutaweka lami. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Bukholo? Tunaelewana? Vile vile tumesema ile barabara ingine kutoka Musese ambaye itaenda Mukhwea alafu iende mpaka Nalondo, hata hiyo pia tutaweka lami. Nyie mnanielewa? Na jana nilikuwa Naitiri, nikaambia watu wa Naitiri tayari tumepata contractor wa kutoa hiyo barabara ambaye ilitoka Brigadier ikakuja Naitiri. Sasa tunataka kutoa Naitiri mpaka ifike Misikhu, alafu ndio dunia hii iunganike vizuri. Tunaelewana? Pia hapa Bungoma watu ambao walikuwa na stima 2013 walikuwa ni watu 17,000, lakini leo kwa kuunganisha stima tumefikisha watu 130,000, na bado hiyo mradi inaendelea mpaka tutakapofikisha stima kwa nyumba ya kila mwananchi, kwa sababu ni haki ya kila mtu. Tunaelewana watu wa Bukholo? Hey, na hii jina yenu kweli tutauma ulimi. Hii Bukokholo hii mtafanya tuume ulimi jameni, tukijaribu kutamka. Sawa sawa. Vile vile nilikuja hapa na rais mambo ya maji ya Sirisia. Tuliweka pale milioni 900 ya kusukuma maji katika sehemu ya Sirisia. Tuko na awamu ya pili ya hiyo mradi ya maji ambayo itasukuma maji zaidi, na tumeongea na watu wa Korea, wametupatia shilingi milioni 500 ili tuweze kusukuma maji zaidi katika sehemu hii yenu ya Sirisia. Tunaelewana jamii? Tunaelewana? Mimi nilikuja pale Sirisia kwa hospitali yenu, nikakuta hospitali iko chini, nikawaahidi shilingi milioni 100, na hiyo hospitali saa hii inafanyiwa roofing pale, ili tuweze kuinua status ya hospitali yenu ndio iweze kupanda. Vile vile wakati nilikuja hapa, huyu muungwana wenu alipanga, tukasema lazima tujenge Technical Training College ya Sirisia, na hiyo shule ya teknolojia ambayo tumejenga pale Sirisia sasa iko complete na iko na wanafunzi. Mimi nataka tu niwaahidi ya kwamba bado tunawashughulikia mambo ya equipment. Tunataka kuongeza equipment ya milioni 30 kwa hiyo Technical Training College yenu. Tunajenga hiyo yenu, tumejenga ya Bumula, tumejenga ya Webuye West, tumejenga ya Tongaren, tunajenga saizi ya kule Mount Elgon, na tunataka kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wanapata chuo mahali wanaweza kujifunza ufundi na teknolojia, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele. Tunaelewana watu wa Sirisia? Tunaelewana? Lakini mimi nimefika hapa tena leo ndio tukubaliane. Waswahili wanasema safari ya kesho hupangwa leo. Sijui huku Sirisia mnapanga namna gani? Ni namna hiyo? Inapangwa namna hiyo? Inapangwa namna hiyo? Mimi nimekuja hapa, tunaelewana, kwa sababu kuna watu wako na kiburi mingi na kuna watu wako na madharau mingi, na tunataka kumaliza kiburi na madharau kwa Kenya. Tunaelewana? Sisi tulikuwa tumepanga na Mheshimiwa Rais Kwamba mbali na haya mabarabara tunayatengeneza na maji na TTI na stima na hiyo ingine, pia tulikuwa tumepanga kwamba changamoto kubwa ya Kenya ni vijana mamilioni hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Watu tulio hapa kwa hii mkutano, wengi wetu hapa ni wazazi, si ni kweli? Na haikosekani boma ambaye hakuna mtoto amesoma, amemaliza form 4, mwingine ako na certificate, mwingine ako na degree, mwingine ako na diploma, lakini kazi hawana, wanahangaika, ndio wamejaa madukani, wengine wameingia uhalifu, wengine wamelemazwa na pombe, na sio makosa yao, ni kwa sababu hakuna mpango ya ajira kwa watoto wetu. Ndio mimi nimekuja kwenu kuwaambia vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ya kwamba tutakuwa na housing, tutakuwa na manufacturing, tutakuwa na value addition, tutakuwa na agro processing. Lakini mtu ya kitendawili alikuja akatuletea rege, akasema hii yote wacha ingoje, ati kwanza tuende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo, sijui prime minister, deputy prime minister, engineer nani, sijui nini, ya viongozi kugawana. Lakini Mungu naye akakwamisha ile rege. Si mnajua rege ilikwama? Si ilikwama? Si walikuwa wanajigamba, "Oh, nobody can stop reggae." Lakini si rege ilisimama ama namna gani? Kwa sababu ya kiburi na madharau. Unawezaje unawezaje kusema ati priority ni kupanga vile ya kubadilisha katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze nafasi na vyeo ya viongozi, ili hali hawa watoto wetu hawa vijana wa Kenya wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, lakini hawana ajira? Priority ni gani? Ngojeni, ngojeni, nitashughulika na nyinyi baadaye. Sijui kama tunaelewana. Nyewe mnanielewa, watu wa Sirisia, watu wa Bukokholo? Sikizeni, wacha nirudie. Nyinyi kina mama, kina mama muko, wazee muko hapa, sisi wote tuko na watoto nyumbani, wamemaliza form 4, wako na certificate, wako na diploma, wengine madigrii, hawana ajira. Sasa mtu anawezaje kukuambia ati hawa watoto wangoje, ati kwanza twende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi? Sio ni ujinga? Sio ni ujinga? Hiyo ndio tunataka tukomeshe, ndio hawa watu wawache ujinga, kwa sababu haiwezekani kwamba katika Kenya ya saa hizi ati tunapanga vile sisi viongozi tutajiongezea mamlaka, tutajiongezea vyeo, ili hali watoto wetu wa Kenya wanahangaika na hawana ajira. Ndio nimesema kwa hii mpango tulio nayo mwaka ujao, na nataka munisikize kwa makini, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ajenda yetu ya kwanza, priority number one, tutaweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Yes, kwa sababu tukishughulika na hawa vijana tutawaondolea mzigo mkubwa wazazi nyumbani. Hawa vijana wakijisimamia, wakiwa na kazi yao, kila mtu atajisimamia. Hawa vijana watafanya kazi, watalipa ushuru na Kenya itaenda mbele. Tunaelewana? Jambo la pili, nimesema mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lazima tuinue biashara hizi ndogo asilimia 80, 80%. Tunaelewana? Asilimia 80 ya wafanyabiashara wote Kenya wanafanya biashara katika sehemu inaitwa micro, small and medium enterprise. Wewe mtu ya Bukokholo, Usichanganywe na Kiingereza. Ikisemekana micro small medium enterprise, micro ni mama mboga, hiyo medium ni hawa bodaboda, ile ingine yote ni Kiingereza tu, usijali. Sijui kama tunaelewana. Hawa ndio tunasema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, na nataka munisikize kwa sababu nataka mkuje muniulize kwa mwaka ujao. Mwaka ujao hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo hawa kina mama mboga hawa na bodaboda na hawa wengine, tunawawekea hazina maalum, pesa ya serikali, kwa sababu wengi wao wanahangaika. Kama sio jua ni mvua, kama sio mvua wanasumbuliwa na mahali ya kupata pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu wengi hawana title deed, wengi hawana security. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Shylock analipisha 10% per day. Kama sio Shylock wanakopa Fuliza. Fuliza wanalipisha 6% per day. Hakuna biashara utafanya kama umekopa pesa na 6 or 10% per day. Ndio tunasema tutawawekea hazina maalum ya biashara ya mahasla. Kila constituency tutaweka pesa kama ile ya CDF. Kama CDF ni milioni 150, mwaka ujao tunawawekea milioni 150 ingine katika kila constituency kila mwaka, ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kuinua biashara yao, na walipe hiyo pesa na riba ya chini. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Na mimi nimekuja hapa mwenyewe kuwaeleza kwa sababu sitaki tuende pamoja kama hamujui tunaenda mahali gani na ni kwa sababu gani. Lazima tukubaliane. Ama namna gani? Tuko pamoja? Jambo la tatu, nasema ya kwamba tunataka kuweka pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo. Tuhakikishe ya kwamba mkulima anapata mbegu ya sawa, mkulima anapata mbolea ya sawa. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Nyinyi mnanielewa? Na tuondoe mabroka na tufukuze makateli. Mnakumbuka siku moja nilikuja hapa kwenu hapa hii Webuye hii nini hii Nzoia, wengine wakanitafutia sukari sijui nini ukora. Mimi nikawaambia hatutaki ukora, nyinyi kwendeni, toeni makatel kwa mambo ya biashara na kilimo ya wananchi. Tunaelewana? Tunasema tunaweka pesa ya serikali kumsaidia mkulima, kwa sababu mkulima akizalisha chakula ya kutosha atapata bei ya sawa kwa mazao yake. Na pia tukifukuza hawa mabroka na makatel, hiyo chakula itafika sokoni kwa bei nafuu. Ndio tutaanza kupata chakula kwa bei ya chini, kila Mkenya aweze kujimudu kulipa kupata chakula. Tupunguze gharama ya maisha Kenya, kwa sababu tukipunguza gharama ya maisha Kenya, tutaanza kuwa na pesa ambayo tunaweza kuendesha serikali yetu, na tutawacha kuwa ni nchi ombaomba ya kukopa hapa, kukopa hapa, kukopa China. Mpaka saa hii tuko na matatizo ya madeni. That is how we are going to run a stable government. Tunaelewana watu wa Sirisia? Tumekubaliana? Hiyo ndio agenda ya bottom up. Tunaelewana? Hiyo ndio agenda ya bottom up. Tunasema tunaanza na hawa vijana hawa, these jobless young people. Tunaanza na hawa kwa sababu ndio wako chini. Tunaenda kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pia tuwainue. Tunasaidia wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa na tufukuze umaskini mashinani. Sasa hapo tutakuwa tunapanda ngazi pamoja na tutakuwa tumeweka hali ya usawa katika taifa letu la Kenya. Mimi nimekuja hapa kwenu mapema mchana kuwauliza watu wa Sirisia na watu wa Bukokholo. Mimi nawauliza nyinyi, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza, ati waongeze vyeo, ati waongeze mamlaka sijui ya nani? Mnakubaliana na wao? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza.
Ndio hawa watoto wetu wapate ajira kwanza, na kwanza tusaidie mama mboga na hawa wafanyabiashara wengine wote, na tusaidie mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha. Mnakubaliana na mimi hapo? So tunabadilisha katiba ama tunabadilisha uchumi? Tunabadilisha uchumi. Ni katiba ama uchumi? Hebu nione wale wanasema uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Bwana. Tubadilishe uchumi, kila mtu akuwe na kitu. Ama namna gani? Na tukibadilisha uchumi, si tuanze na hawa vijana wetu jameni, wadogo hawa ambao hawana ajira, wanahangaika. Wako na certificate, hawana kazi, wanahangaika. Si tuanze na hawa vijana wapate kazi kwanza, alafu tuende kwa wafanyabiashara hawa wadogo wadogo tuwainue, alafu wakulima tuwasaidie watuzalishie chakula ya kutosha, ndio Kenya iwe ni nchi stable. Ama mnasemaje? Kwa hivyo mnasema tungojee ya juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Hawa kwa watoto wetu vijana hawa, hawa kwa kina mama wa mboga hawa, na tuende kwa wakulima, yaani ile bottom up, hapa chini tukipanda. So maneno ni bottom up. Hebu nione watu wa bottom up hapa, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Ni sawa hiyo? Tumekubaliana? Mwisho. Sasa nyinyi Waswahili wanasema umoja ni nini? Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nguvu, sio? Ili tuweze kuunda hii serikali ya mwaka ujao ambayo itaondoa ukabila na itaondoa madharau na itaondoa kiburi ya hii watu, nitatubidi sisi wote tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Sirisia, Wakenya wengi wamejiunga na wamekubali tuungane kwa mahali ambapo Wakenya wote wameungana. Katika bunge letu la Kenya, wabunge 155 tayari wameungana katika chama ya UDA, hiyo ya kazi ni kazi, wakiwemo wabunge wenu Bwana John Waluke hapa akiwa ndani, Bwana Dan Wanyama hapa akiwa ndani, Mheshimiwa Didmus akiwa ndani, Mheshimiwa Mwambu akiwa ndani, na wabunge wengine wa kutoka pande zote za Kenya, kwa sababu tumesema safari hii lazima tuzike ukabila na lazima tuondoe madharau ili kila mtu aheshimike katika Kenya hii. Na wale wanatusumbua ati wanataka kiti ya prime minister, hata na wao wajue mama mboga pia ni biashara, wawache madharau na kiburi. Ala, ama namna gani? Watu wawache bwana. Kenya si ya watu wawili watatu wanatusumbua. Kenya ni hawa watu wote. Hatuwezi kuwa tunazunguka ati badilisha katiba, huyu apate cheo, badilisha katiba, huyu aongeze mamlaka, na hawa wengine wote mambo yao itashughulikiwa lini? Watu wakwende bwana, hapana. No. Hapana. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Ama namna gani watu wa Sirisia? Tunakubaliana? Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na mimi nataka niwaambie hivi. Hii Kenya nyinyi ndio mtabadilisha. Usijione ati wewe ni mtu mdogo. Hiyo kura yako ndio itaunda serikali ya mwaka ujao. Tuko pamoja? Kama ni madharau, nyinyi ndio mtaondoa madharau kwa kura yenu. Kama ni hii kiburi ya hawa watu, nyinyi ndio mtaondoa kwa kura yenu. Na kama ni usawa mnataka tuweke, nyinyi ndio mtaweka kwa kura zenu. Kwa sababu kura yako ndio itaunda serikali ya mwaka ujao. Na tumesema kati ya wale ambao wanatafuta serikali mwaka ujao, kuna wale wanapangia ati waende waendelee na rege, wabadilishe katiba, waongeze mamlaka, sijui vyeo, sijui nini. Na tuko na hii Hustler Nation ambayo tumesema ndani ya UDA tunaanza na hawa wadogo, hawa watu jobless wawache kudharauliwa, tuwapangie nafasi ya kufanya kazi. Na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pia wasimame, wajue biashara wanafanya Kenya sio takataka, ni biashara kama biashara zingine.
Tuweke heshima kwa kila mtu katika taifa letu la Kenya. Watu wa Sirisia tunakubaliana tutatembea hiyo barabara? Tutatembea hiyo barabara? Tuko pamoja? Mnakubali hulialala? Huli pamoja? Sikizeni. Si mnajua hawa watu mimi nashindana na wao ni watu wa kichwa ngumu sana. Na siku hizi wanapangana sana. Na sijui wananipangia. Sasa mimi nataka niwaulize. Sawa sawa? Sisi wote hapa tumekuwa, kuna mtu ambaye anasimama rais ambaye ametoka Ulaya? Si ni watu tu tunawajua hapa? Si mwingine ni Bwana Kitendawili? Si mwingine ni ule Watermelon? Si wengine ni hao wa Sere Lakawa? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu hakuna mtu mgeni. Si hata mimi najulikana, mimi niko hapa. Sasa mimi nataka niwaulize. Si mimi William Ruto nimesimama hapa? Si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza? Na si kila mtu akuje na track record yake? Mimi niko na yangu. Barabara nimepanga Lwakhakha mpaka Chwele imejengwa. Ni kweli si kweli? Nimepanga kutoka Musikoma mpaka Buyofu imeteremka Mungazi imejengwa. Ni kweli si kweli? TTI ya Sirisia hapa nimepanga imejengwa, watoto wako ndani. Ni kweli si kweli? Hospitali yenu nimepanga hapo, nimeweka milioni 100 saa hii inafanywa roofing. Ni kweli si kweli? Contractor saa hii yako hapa, hii Mayanja hii contractor anakuja kupanga hii. Kabla hatujapiga kura mambo itakuwa sawa hapa. Ni kweli si kweli? Ile ya Musese kwenda pale Nalondo imepangiwa. Ni kweli si kweli? Sitima ndio hii tumefikisha watu 130,000. Ni kweli si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, hawa wengine mimi nashindana na wao. Umekuwa prime minister, umekuwa vice president, umekuwa deputy prime minister. Wapi kazi yenu kwa watu wa Sirisia? Wapi kazi yao? Kuna kazi yote wamepanga hapa? Siniria, kitendawili, tibi. Sasa nyinyi mtapigia mtu ya ria? Si mnapigia mtu mwenye kazi yake inaonekana? Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Bwana, tuache story mingi. Tuache story mingi, hakuna mambo tena. Na mtu asitukuje kutuuzia ukabila ama atuuzie chuki ama atuuzie porojo. Wakenya hawa wote ni watu wako na akili na wanajua nani amefanya nini, nani yako na uwezo gani. Unajua kuna wengine hata sadaka kanisani hawatoi, si ndio? Mali ngumu kama mawe. Tunaelewana? So tutapangana watu wa Bukokholo. Tutapangana. Tutaunda serikali ya mwaka ujao. Hii ya mahasla. Ya kazi ni kazi. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee. Harambee. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Mi naona kuna wanaume wako na shida mingi sana hii Kenya. Mambo ya kitendawili naona imezama hapa. Lakini huyo mtu ya kitendawili amewasumbua. Lakini sasa mimi ndio dawa yake nimefika. Mi najua vile ya kukaranga maneno mpaka hawezi kuwasumbua tena. Kwanza akifika hapa munipigie report, nitafika hapa mara moja. Tuko pamoja? Haya, John Waluke, wewe ongea na watu yako sasa. Wapi Yohana? Wapi Yohana? Wapi Yohana? Apande hapo.
Harambee! Simemuona wabunge hapa, siko Didmus hapa, Dani Wanyama, Washiali, Khalwale, wote ndani zimeona Kapondi. Yule mtu aliyoleta sisi hapa kwa siku ya leo ni hii ndume hii. Wangapi wanasema wako na Ruto? Nataka nione.
Your Excellency, sisi tuko nyuma yako 100%. Na hatutapanduka. Hao watu vile unawaona hivi wanafanya kazi ya campaign 24/7. Wanalia usiku na mchana, wanalia William Ruto. Wanataka serikali ya mtu ambayo wanakaribia wanaweza kuongea naye. Hata hiyo Master Juu naona nyuma yako. Kwa hivyo ukija hapa ujue uko nyumbani, ukija hapa ujue uko na watu yako, na hata wakina Jane Maondeli ni hawa pia, kila mtu onyesha ishara ya Ruto nione na sauti hiyo asikie kwamba nyinyi mko naye. Tunashukuru Your Excellency, umetufanyia maendeleo mengi. Saa hizi hii barabara kutoka Malakisi kwenda Sirisia kwenda Mayanja, Bisunu Mayanja, umetuhakikishia kwamba contractor already amefika hapa. Na hiyo ndio maendeleo sisi tulikosa kwa miaka 55. Lakini sasa kwa wakati wako tumeipata. Barabara ya Ruahaha umepitia, umeiona. Lami, stima, Technical Institute, hospitali. Sisi sasa kazi yetu ni kupigia wewe kura. Hata uende ukae mpaka next year baada ya kuapishwa, sisi tutapiga kura, hakuna wasiwasi ambao tuko nayo. Na nataka kushukuru wabunge wenzangu kwa kukuja hapa, wote ambao nimehesabu hawa kwa kukuja kunipea backup na kwa kutembea na wewe tangu jana. Tumeshukuru Bungoma, ukienda endo ukilala, usikuwe na wasiwasi ya kwamba labda iko matoatoa katika Bungoma hii. Wananchi, nimesema ya kwamba wale watu wanatembea kuharibu kura ya Mheshimiwa Ruto, kina Wetangula, kina Musalia, kina wale wengine waende huko. Tunataka Bungoma, kura ya Bungoma County ikuwe uniform nyuma ya William Ruto. Wawache kusumbua kura ya William wakienda huku, wakienda kukula Ikulu, wakienda kukula sijui wapi. Hapana. Sisi ndio timu tuliitwa Tanga Tanga peke yetu. Lakini hawa wamepoteza network, wamepoteza network. Sasa wanaenda huku mchana, wanaenda huku kwa mdosi, usiku wanaenda hapa kwa mdosi. Sisi hatutaki siasa ya kutembea usiku na mchana. Na yule anakuja kwa Ruto anakuja mchana vile nyinyi mnamuona, kwa vile ndio mlimpigia kura. Wangapi wanasema wanakuja mchana? Yes. Hii siasa ya usiku ni ya ukora, sisi hapana taka. Na hakuna kura hapa. Farasi ni mbili Kenya hii, na farasi ya mbio mingi ile inakimbia, farasi nyeupe ile ya kukimbia sana ni hii. Farasi ni mbili, farasi William Ruto na farasi ya Raila Odinga. Hii mbili tu Kenya, hakuna siasa mtu mwingine atasimama. Harambee! Harambee! Hiyo sauti imefika. Harambee! Your Excellency, nafikiri sitaongea mambo mingi. Wote saa hizi tunaenda Bumula kwa Mheshimiwa Mwambu, na wale wako, tunataka sisi tutiliwe kura wa wabunge 9 kwa mambo ya William Ruto, kura zote siishie, tuwe na wabunge 9 katika UDA. Sawa sawa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Waluke Koi aliniambia ya kwamba mahasla wa hapa biashara yao kidogo imeenda chini chini.
Your Excellency, nimekumbushwa hapa na wale watu wanauza ng'ombe, wachuruzi wa ng'ombe na mbuzi waliniambia nisipokueleza siku ya leo kuhusu hawa, siku yao haitakuwa mzuri, hata yangu haitakuwa mzuri. Kwa hivyo Your Excellency, kwa budget yako weka wachuruzi ya kuuza ng'ombe hapa.
ya next year ya 150 million inakuja kwa constituency. Lakini leo huyu Yohana ameniambia watu wa mama mboga kidogo biashara yao imeenda chini, wanahitaji ka boost kidogo, na wale wengine wote wadogo wadogo hapo anataka tusaidiane na wao, na hata hiyo wa Sulwe, kuna grupu ya Sulwe pia wanasema wako na hapo ndani, na watu ya bodaboda pia wako hapo ndani. Kwa hivyo niko hapa na shilingi milioni 1.5 ambaye nitapatia huyu John, atapanga panga mambo yenu hiyo kidogo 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 namna hiyo mpaka ikae chonjo. Tunaelewana? Lakini ile ya muhimu nimesema mwaka ujao hatutakuwa tunawapatia pesa ya kutoka kwa mfuko ya mtu. Mwaka ujao tunawawekea budget ya serikali, vile tunaweka CDF ya kujenga shule na kulipa basari. Mwaka ujao tunaweka milioni 150 kila constituency kila mwaka ya kupatia hawa wafanyabiashara waweze kuinua biashara yao. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tumekubaliana? Mimi nataka niseme kwenu, tuko hapa na wabunge wengi, lakini kwa nafasi ya saa niko hapa na Mheshimiwa Mwambu, lakini kabla ya Mwambu niko na Dan Wanyama, mpigeni makofi, yuko area. Niko huyu anaitwa Daktari Bukose kutoka Trans Nzoia, mpigeni makofi. Niko na Didmus Barasa kutoka Kimilili. Niko na Benjamin Washiali kutoka kule Mumias, mpigeni makofi. Na niko na Frederick Kapondi kutoka Mlima Elgon. Haya, Mheshimiwa Mwambu Mabonga.
Mwasangalilo mwami naibu wa rais. Bila shaka dalili imeonyesha ya kwamba huyu ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Tumetembea Kenya hii na wacha niwaambie, nitaongea hiyo yenye unasema nikimalizia haya. But I want to say this. Ni vizuri mlichukua viongozi wenu ambao tumekaa na naibu wa rais. Sisi katika chama ya UDA, jamii ya Mulembe, we are not visitors. Tumekaa na naibu wa rais na tukaunda hii chama pamoja na yeye. Yeye peke yake ndiye aspirant mwenye anatafuta urais. Ameita community yetu, tumekaa na yeye na tukapanga mipango yenye amewaambia hapa sasa. Ili day one akiingia kwa ofisi anajua kuna barabara kutoka Malakisi kwenda Mayanja. Akiingia day one kwa ofisi anajua ya kwamba kuna jinari ya Malakisi inahitajikana kazi. Sasa sisi hatutaki watu wetu tena kupoteswa na vitendawili. Mwawulile bale bebase okhanywechanga mundengekho niye basecha busa saba namwe barano khabanywa mala bosi bamelile tawe. Endengekho ngene ilatikhako nanu babekana bali umunyoloso khumwenye Bungoma ta. Nanu balaba bali bakhakenda nende William Ruto. Sutakho kamakhono mbone kali muli nende hasala. Bafukilile omwami, you are most welcome na Bungoma tunakuhakikishia ya kwamba our community, we are going to vote you in as the next commander in chief of this country. And don't forget this community because it will stand you to the last point. Pale ukipika break vile wamesema utakuwa State House. Na jina lako ukiwa huku wewe ni Simiyu. Vile ndugu yangu alisema hapa. So karibu tena Bwana Simiyu. Mungu akubariki.
22. Na mwenye kamechi kamalayi Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na mwenye business yenywe ng'one Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na mwenye chiparapara ching'one Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nesese neungile nenaye ndatilana naye nga women rep 2022. Lalala. Masibai William Samoei Ruto. Asante sana.
Ndio mtaamua nani kati ya hawa wamama ndio watasimamia mambo ya kina mama. Haya. Hai.